Mi nasikia yaani kichwa inawaka kama moto.
Ni sawa, pole basi.
Hello guys, good evening and welcome to my YouTube channel at Rizy P. And guys, if you are new here, make sure you subscribe. Huh? Lazima tumefika 5,000 by the way, we are on our road to 10,000 subscribers. And guys, I know I can't wait for that because sisi ni team Rizy P. Just subscribe. Kama unaamini Rizy P is doing a nice job, just subscribe there. My work is to make sure kila mtu anapata haki yake. Na ndio maana tuna daktari anatusaidia kwa mkono wa daktari hapa, tunasaidika na tunajua kwamba kila kitu itakuwa sawa. Na guys, vile mnaniangalia mimi hapa, siko kwangu, siko sijui kwa rafiki yangu, niko mahali pa hao watu wawili wenye wamepewa mikia ya ng'ombe na manini na mahons, na walikuwa wametuita leo. Niko na mwenzangu hapa Cynthia. Cynthia, unafikiria hawa watu wenye wako hapa chini wanatuambia nini sasa?
Tumeitwa, wametuita, wanatuambia kwamba wanataka kuturudishia pesa zetu. Sasa tujui kama ni ukweli.
Yeah, it's true. So sisi tuko hapa na tu we thank God maybe they're going to give us the money. So let's go tusikie wanasema aje. Mambo
Mambo gani?
sasa? Cynthia, kaa hapa. Hebu songa hapo hivyo kidogo ndio tusikie vile mnatuambia. Juu nyinyi mmetuita, siku ni vitu mmeanza kutufanyia hapa. Unasikia aje?
Saa hata ndio nasikia ni kama kichwa inang'oka na shingo.
Kwani
Ni kubaya. Ndio nasikia maumivu zaidi kuliko afadhali mara ya kwanza. Sasa hivi ndio nasikia yani ni kama kichwa inataka kutoka na shingo. Sasa hata sijui nifanye nini. Hata nashindwa cha kueleza.
Unatoka aje nje?
Mimi hapa kwenye niko hata nje sitoki.
Utoki?
Juu maana nasikia kichwa ni kama saidi ya tatu. Juu hata sisikii kuongea.
Philip, unasikia aje?
Manze, hadi kuelezea inakuwa ngumu. Leo imekuwa worse. Better jana ilikuwa at least, saizi kwenda choo imekuwa tafash.
So juu jana ilikuwa at least mlikuwa mnadhani hamwezi rudisha pesa za wenyewe ama ni nini inamaanisha?
Kujua kitu itakuwa serious hivyo. Yeah.
Na mnakula aje juu kila mtu hapa naona analia?
Si hapo inabidi tuna fast juu sasa tutakula aje.
Or sometimes mna fast na mtoto.
Imebidi tumefast.
Na mtoto inakuwaje?
Mtoto jirani anaweza msaidia.
So hadi majirani wanajua mshakuwa na hizi vitu za kukula pesa za wenyewe ama aje?
Jirani mwenye alichukua mtoto ndiye anasaidia pia mtoto wangu.
Okay. So ongea na Cynthia. Cynthia ndio huyu, si mimi mlikuwa mmeita, ni Cynthia.
Sasa mlikuwa mnasema aje? Juu mlituita hapa hivi.
Mimi mwenyewe hapa hata sisikii kuongea. Labda huyu aongee, lakini mimi
Sasa mnatuita pala alafu mnaanza kusema hamsikii kuongea.
My dear, nilikuwa nakuomba utuhurumie. Najua kosa si kosa. Mtu akikosa ajuangi amekosa. So tafadhali, at least kuwa na roho ya utu. Juu sisi ni binadamu tu kama wewe. Hebu angalia hizi ni pembe hizi umewekea mtoto wa mtu kwa kichwa hii. Hebu angalia akili.
By the way, sasa I think sasa hivi mnaweza tueleze vizuri. Hiyo nini ina work kama nini? Unasikiaje, inaongezeka ama iko bado venye ilikuwa?
Pain inaongezeka, ni uchungu, kwenda choo imekuwa tafash. Kukaa ni shida, kulala nashinda nimelala na tumbo. Yeah, so hii ndio style ya kukaa na kulala. You can imagine.
So wewe una Cynthia, unafanyaje hao watu?
Mimi si wanarudisha pesa, alafu tuone venye itakuwa.
Cynthia, kama makosa, huwezi tupea msamaha kwanza hizi shida tuondoke hizi shida ndio tukutafutie pesa zako.
Tunataka pesa kwanza ndo hizi shida tuone venye daktari atawasaidia.
Hebu angalia, hii ni siku ya pili.
Pesa kwanza.
Hizi ngori zote ni juu yako.
Unajua mmetuita hapa hivi, mnirudishie pesa zangu. Sio tena ati niwasamee. Ni pesa kwanza, pesa ndo first priority. Alafu muundwe sasa.
Sikia madam, hebu ongelesha huyu.
Nimemuita hapa.
Unajua mimi hakuna kitu nitaongea. Unajua the only thing I want here, niko hapa juu ya justice.
Kitu tuongee, wewe ndio ulikuja naye.
Niko hapa juu ya justice. Yeye akisema atawatoa mimi nitakubali. Akisema muendelee kukaa hivyo mimi hata daktari mwenyewe alisema hivyo.
Tutakaa hivyo hadi lini?
Si milele ama you will die you guys. Mwezi maliza wiki na hizi vitu.
So mimi kitu ningesema, ambia huyu atusamee, uite daktari akuje.
Siite basi daktari.
Daktari atakuja hapa aje? Daktari, oh, after everything you did to him, you think he will come here?
Hebu muite ndio tutajua vile tutamuongelesha. Atusamee hizi shida zituishie.
Hamwezi samehewa bure.
Ni sawa.
Daktari ni mtu wa kufanya watu wanarudisha pesa za wenyewe.
So ngori yenu ni gani?
And then you guys, si mlisema mko na pesa.
Yeah.
Mbona msitoe hiyo pesa?
Ita daktari mwanzo.
Ama ilikuwa mnatudanganya?
Ita daktari mwanzo.
Mko na pesa?
Yeah.
Mko na pesa?
Pesa ninazo.
Mko na pesa? Unaona aje?
Sawa, kama mko na pesa acha tuite daktari.
Ni ngapi kwanza?
Huyu ndiye anajua.
Pesa zake ni 2 million.
Haina shida. Hebu ita daktari.
So mtapeana hiyo 2 million.
Yeah.
Na wewe?
Bora hizi shida zituishie. Mtu ashue hizi shida zitaisha.
Bora mimi nitoe pembe kwa kichwa.
Hizi mapembe zitatoka.
Na utaendelea kukaa na huyu mwanamke huyu?
Ili likimkia litatoka. Hebu tuondolee hizi ngori ndio hiyo tutajua baadaye.
Ama bado
Kwanza hii uchungu ishe kwanza. Juu ni uchungu mami. Yeah.
Sawa, tuite daktari.
Daktari atakubali kweli na venye walikuwa wamemfanyia hizo vitu zote?
Hebu jaribu tu kumuongelesha.
Eh?
Jaribu kumuongelesha.
Mpigie simu.
Daktari hawezi kubali. Unajua wewe ulimtusi aje?
Si ni binadamu.
Ukaambia daktari
Doc ni binadamu kama mimi. Ili lijimkia ili.
mbona uliona ukamtusi hivyo? Unajua mara ya kwanza mlituambia ati umejitengeneza.
Nilikuwa naona ni jokes madam.
Jokes na unaniwatchingi.
Nilikuwa naona ni mzaa tu.
Sasa hizi ndio muamini.
Nimejua ni serious, ni serious, yeah.
It's true. Hakuna kukula pesa za wenyewe.
Siku ingine siwezi jaribu hata mia.
Kweli.
Na wewe sasa after umepeana pesa za wenyewe utakuwa unafanya nini?
Mimi nitakuwa nikifanya kazi yangu.
Uko na kazi wewe? Si ulisema kazi yako ni kulea mtoto kwa nyumba na kukula na pesa za huyu.
Na alikuwa amezoea ya bure.
Hata before mbeleni nilikuwa na kazi. Sio sikuwa na kazi.
Sidhani kama daktari anaweza kubali.
Hebu jaribu tu muongeleshe vile unaweza.
Mpigie simu, mpigie.
Hata nikipiga sidhani kama daktari.
Wewe ndio umeleta daktari. Wewe ndio umeleta huyu.
Daktari anakujanga kutuanisha watu kama mna pesa.
Ah, pesa siko.
Pesa ziko.
Yeah, pesa iko.
Okay. So Cynthia, uko ready tupigie daktari tusikie anasemaje?
Tumpigie tusikie anasemaje, bora pesa ziregeshwe.
Na wakikosa kurudisha hizo pesa?
Wabaki hivi. Na uchungu izidi.
Umesahau vile tulikuwa tunapendana mami.
Hakuna. Hiyo ni ya kale.
I wish ungelikuwa ni wewe.
Hiyo ni ya kale.
Sasa wewe kama ulikuwa unampenda, mbona ukaenda kuchukua mwanamke mwingine? Hata ili ungeenda ukue uko na ka side chick mahari, ungekuwa na ka side chick mahari instead ya kuoa bibi mpaka mnazaa mtoto na yeye.
5 years ni mingi mami hadi. Madam, 5 years.
Na unajua vizuri kuna bibi na una pesa zake.
Mkilala uji nini mtakuwa mna expect?
Okay. So you are expecting a kid.
Yeah.
Na uko na bibi.
Sasa sio wakati hakukuwa karibu.
Sasa nyinyi mkufikiria alikuwa arudi ama alikuwa kufia huko? Nyinyi kwani mlikuwa mnafikiria nini?
Sasa mimi niliolewa.
Uliolewa, mbona uliolewa kwa ndoa ya pili? Kwani wanaume wamekosa hii Kenya?
Mimi nimekuja kulea mtoto.
Hata ujielewi wewe, umeolewa umekuja kulea mtoto kwa ndoa ya wenyewe na umeongeza mtoto mwingine.
Kwani mabwana si wanaoa hata mabibi 10?
Nani amekwambia huyu ni Mkristo, huyu si Muislamu?
Mkristo mgani?
Huyu si Muislamu.
Madam.
Kwani si hata Wakristo wanaoa?
Madam, the more tunaongea uchungu inaendelea kuongezeka tafadhali.
Hata sijui.
Tumekuita hapo utuitie doko.
Usiniongeleshe vibaya wewe.
Hapana, saizi hatuna ngori.
Si mimi nilikutuma muende mkule pesa za wenyewe alafu uanze kuniongelesha hapa vibaya.
Saizi hatuna ngori. Hebu tuitie dokta.
Acha nione. Kuna kadude kangu hapa, let me call the doctor.
Tafadhali. Mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Kwani na wewe umekuwa mwenda wazimu? Daktari. Daktari.
Yeah.
Mambo.
Salama sana. Mbona umenipigia kwa hii masaa?
Daktari, unajua wale watu walienda wakatuita ile historia ya Cynthia. Na wakati tumefika huko wametuambia wamepata pesa zote.
Kuna uhakika kama mmepata pesa?
Hivyo ndio wametuambia. Cynthia ndio huyo, ongea na yeye.
Haya, wamesema wamepata hizo pesa na ati kwamba tukuite ukuje watengeneze watupatie pesa.
Kama umepata pesa, kitu iko wewe wakupatie pesa. Wakisha kupatia pesa, wewe utaniambia niko na pesa mkononi, ndio mimi nikwambie cha kufanya.
Mwambie
Ambia daktari akuje hata tunaweza mlipa ndio.
Daktari, huwezi kuja watupatie pesa watengeneze.
Mwambie akuje.
Wewe unanisikiza?
Eh.
Kama wako na pesa, wakupatie pesa usike.
Ambia daktari pesa ziko.
Wanasema kwamba pesa ziko, ni wewe nakusubiria.
Najua wewe ndio wa maamuzi. Wakupatie pesa, akisha kupatia pesa, mi naja, mi nitakwambia kitu ya kufanya.
Hatuwezi toa pesa bila daktari yuko hapa.
Lazima tutibu.
Sasa daktari, shida ni kwamba wanasema
Hatuwezi mpea pesa kama
huwezi peana pesa kama hujakuja.
Hapana. So mimi hata nikikuja hakuna kitu hapo nakuja kufanya. So lazima wakupatie pesa zako vile ulikuwa unawatumia. Wakisha kupatia pesa, mimi nakuja kukusaidia, nakuja kufanya.
Eh.
Nitakwambia wakisha kupatia pesa, wewe utanipigia simu niambie wamekupatia pesa, nitakwambia kitu tutafanya.
Amekupromise.
Kutoka hapo ndio umenipin location ndio.
Na sasa si wameniahidi kwamba watanipatia pesa?
Hmm?
Wameniahidi.
Mbembeleze ndio.
So, unajua mimi sijui wewe mwenyewe mbona naongea hivyo.
Daktari, wewe kuja tu tuone, kwa sababu wameniahidi, tuone kama wataleta hizo pesa.
Na usikuje kama ikiwa ni kitu ya kumchezea.
Haya, kuja tuone.
So ni pin location mahali mpo, mimi nitakuja.
Sawa.
So guys, ndio mmesikia daktari amesema anakuja.
Daktari anakuja.
Ndio maana hata umesikia nimekwambia mbegi ndio akuje. Unajua daktari amesema anakuja.
Atachukua muda gani?
Hatujui, lakini si muda si kitambo.
Simuitishie hata kama ni bodaboda tutalipa. Boda ni pesa ngapi?
Daktari atafika, wewe usijali, yeye atafika tu.
Saa ngapi?
Sasa hebu mwambie ajaribu.
Sisi tunaendelea kuumia, mimi mwenyewe nasikia kichwa inawaka moto.
So guys, let's wait for the doctor tusikie chenye atasema au watoe pesa alafu daktari aweze kuwatengeneza vizuri, na na hakika kwamba wakifanya hivyo kila kitu itakuwa sawa.
Hii ni kama
So itabidi tumungoje kidogo, tukae tu hapa tumungoje and then tuone what will be the next thing. Guys, we thank God kama ni hata daktari ndio huyo anafika. Ah, si yeye, mlango mliacha wazi bwana, mlikuwa mmeacha mlango wazi. So guys, acha tu sisi tukaekae hapa, acha tukaekae. Mbona mmeacha mlango wazi? Director, hebu funga hiyo mlango. So nyinyi daktari akikuja tena msianze mambo na hii tabia yenu yenye mko nayo mbaya, si ndio?
Eh, mtoe pesa mtengeneze
Kubali msaidike. Unaona vile umelala kama mwanamke anaenda kuzaa.
venye unahangaika.
Na wewe ona vile unakaa mpaka mtoto mdogo.
Poa daktari.
Mnafaa mulee mtoto wenu mdogo mwenye mko naye ako na mwaka. So guys, let's wait for the daktari akuje tusikie anasemaje. And tuna hope everything is going to be okay, si ndio?
Yeah.
Unasikia aje ukienda kupewa pesa yako sasa?
Ah, nikipewa pesa zangu at least nitasaidika, nitafanya maendeleo yangu, nitalea mtoto hivyo.
Na huyu mwanaume hamtarudiana?
Ah, sioni.
Ukipewa pesa unahitaji mwanamke tena, huyu mwanamke ama
nafukuza wote.
ndio unamfukuzwa? Eh?
Anifukuze niende wapi? Ona mashida zenye ameniwekea hapa.
Na mbona unasema unamfukuza?
Ni uchungu mami ndio inafanya mtu. Ai, ni uchungu.
Sasa ni uchungu inafanya mpaka unasema huyu bibi wa kwanza utamfukuza.
Ni hasira juu ya uchungu.
Okay, sisi acha tungoje tuone vile kutakuwa and anakuja.
Hebu ambia daktari harakisha, mpigie tena muulize amefika lini.
Daktari hafai kuharakishwa.
Kwa nini?
Bro, daktari mwenyewe ikifika muda wake atafika, sawa?
Hey, hey.
Daktari ikifika muda wake itafika. So guys, acha tu cut kidogo juu hatuwezi mngoja, inaweza kaa iende sana. Tusikie tuone itakuwaje.
Mpigie tena.
Ah, yes, acha tumpigie tena.